Muda wa miaka 12, aliposikia msafara wa Yesu akazingatia moyoni, akakimbia kwa nyuma mbele za watu, akasema nikiligusa vazi lake tu mimi ugonjwa wangu utapona. Alipojipenyeza kwa watu, alipojipenyeza kwa watu, akamkuta mwanaume akaligusa vazi la pindo lake, wow, ugonjwa wa kutoka damu kakoma. Umesikia kitu gani binti? Umesikia kitu gani Mtanzania? Mbona bado unajuta? Mbona bado unaomboleza? Mbona bado umeshika tamaa? Nakwambia jioni ya leo, popote utakapotega sikio na kuisikia sauti hii, utaondoka na uwezo, utaondoka na nguvu, utaondoka na ushindi, utaondoka na uwezo mkubwa. Nini? Ulitega sikio kusikia habari njema. Waliposikia watu habari za rambaramba, wakatega masikio sana. Sisi kule kwetu rambaramba ilikula kwake bakorie lwalituli rubilo. Mwenyekiti wa kijiji alifungwa ndani. Nisingeweza kuhubiri hapa kama vitu ambavyo havijatokea hapa. Sitaja kwenye siasa. Mtendaji, mwenyekiti wa kijiji wakaswekwa ndani. Tukasema huyo rambaramba kabla hajaanza kuagua watu atangulie kwangu Mwakalinga, nina uhakika zipigwe kwanza na yeye ndipo aende kwa wengine. Mlokole mwingine aliyeiva akasema aje na kwangu pia, zigombane na yeye aende kwa watu wengine. Wamesikia habari za rambaramba. Alipokamata kijiji jirani kwetu kule Irende, mchungaji na kufano maeneo ya Kiso kule, alipokamatwa akakamata watu madawa sijui nini, akakamata akakamata akakamata, alafu baada ya siku mbili tatu nguitwa sikanguitwa mifufuma ikamifufuma gikolera usiku bosa dori abati kakindia rambaramba ikupyagira siosa. Umesikia kitu gani? Watu wakaenda kwa babu Loliondo ambaye alikuwa anauza kikombe 500, 500 zilikuwa zinahitajika sana kuzimu. Akasema 500 sio 10,000, 20,000, 5,000, anahitaji 500 nayo karatasi. Watu wakakanyagana mpaka usafiri ukaahirishwa. Watu walikuwa wanaulizia magari ya kwenda Arusha tu aliko babu wa Loliondo, na kuambia likawa ni kama ufunguo wa mauti na kuzimu, watu wakafa. Wakuacha vidonge vya kurefusha siku, wakuacha vidonge ambavyo waliwaambia si ndani yako kuna shida gani, wakaacha watu wakafa. Ulikuwa ni kama mlango wa kuzimu. Mpaka watu leo ambao walienda kwa babu Loliondo wanafangasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia taarifa gani? Taarifa ya mume wako amesema nimekuoa huwezi kuokoka. Sitaki nikuone umeokoka mke wangu. Ana ajenda gani? Taarifa ya baba yako anasema wanangu hamwezi kuokoka, hamwezi kupita mbele pale kuombewa. Nije nisikie mmoja amepita mbele ikoronda umwe abegeni sukuru rwa ngoko, na nyie mnakubali. Umesikia sauti gani? Umesikia sauti gani? Umesikia nini kwenye maisha yako? Umesikia nini? Umesikia nini? Nakwambia tega masikio. Wa Nazareth aliye hai. Full stop. Tulipomsikia huyo kwa maisha yake manyakiana. Maisha yake.
Ndio.
Twagaraga twesa, twakora balindwana twesa, twabakaito twesa, papo setani aliingia mahara. Mahara. Ngano kuseka kwa mundu kwa kiara ule kanuni toro lolimenya kaikutane kali moja.